Huwa tunasema kwamba mwanamke ana upako wa kutunza hata shilingi 50. Mwanamke ana upako wa kutunza hata shilingi 100 au shilingi 200. Lakini wanaume hatuna upako huo. Yaani ukiona 100, 200 unaweza tu kaiacha hapo, kaacha. Yaani ni kama vile kwetu haina thamani sana. Lakini kwa mwanamke ina thamani sana. Na ndiyo maana anaweza katunza kidogo kidogo na mwisho wa siku akafikia malengo. Bwana tusaidie sana. Sasa kwa kuwa wakati Yesu anamuumba mwanamke, kwa sababu Yesu ni Mungu mwenyewe, wakati anamuumba mwanamke alimwekea na hiyo neema ya kuheshimu na kutunza vitu vidogo vidogo. Bwana tusaidie sana. Vitu vidogo vidogo. Sasa wakati Yesu anatoa mfano, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba hakuna mwanamke anayeweza kupoteza sarafu akaacha kuitafuta. Hayupo. Ndio maana anaanza kwa kuuliza swali, ni mwanamke gani ambaye akipoteza anaweza asiache kutafuta? Lakini mzee Washa hapo akipoteza shilingi 100, shilingi 200, wala hana muda nayo kabisa. Tena wala ukimsema tuanze kutafuta, anaona kama vile haina maana sana. Lakini jioni ya leo utaona ni kwa nini Yesu alitoa huu mfano